Kama itakuwa mara yako ya kwanza kusikia neno hili, Bwana akubariki. Kama ushawahi kusikia, labda hukusikia vizuri, Mungu anataka ukapate kusikia tena, na yote ni furaha kwa ajili ya Kristo. Kitabu ni cha Joshua sura ya 6 mstari wa 26. Alafu tutakwenda katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 34. So Joshua chapter number 6 verse number 26. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mgonge mwenzako kidogo, mwambie ni wakati wa kusikia kutoka kwa Bwana.
Ni wakati wa kusikia kutoka kwa Bwana.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nataka kuzungumzia kuhusu nguvu ya neno lililosemwa, the power of the spoken word. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Many people we are suffering because of what other people spoke unto us or what we spoke against ourselves. Yale maneno uliyojizungumzia mwenyewe ama yale maneno ambayo watu wengine wameongea kukuhusu. That is what is eating you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana vizuri kwamba kutokea uzaliwe mpaka wakati huu ambao unaishi, ni lazima katika njia moja ama ingine kuna mambo ambayo watu wamekunenea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno ya watu yana shape future yako. Katika utafiti wangu wa kiroho nimekuja kutambua kwamba vitu vingi ambavyo vinatatiza watu na kuwaweka watu katika hali ya kutulia mahali pamoja ama stagnation situation, sio uchawi, sio uganga, sio vitu vya ukoo. Mambo mengi ambayo yanatusumbua ni maneno tuliyonenewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So uchawi mkubwa ni maneno ambayo umejinenea na yale ambayo ulinenewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyewe na mtu mwingine akakunenea. Ulikuwa msichana, ulikuwa kijana, ukikua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi labda hukuwapelekea vizuri. Kuna watu hapa walikuwa wagaidi, kuna watu hapa walikuwa wasikii, kuna watu hapa walikuwa kiherehere. Mama alikuwa ni msichana mpaka amekuwa mkubwa kidogo, amekuzaa, umeanza kutokelezea. Si mnaelewa? Halo?
Amen.
Umeanza kutokelezea. Kama ni kamsichana sasa usikii. Tuvitu tungine tumemea huku. Tuvitu tungine tumemea huku. Umefikia hata mvulana naye kasauti kameongeza kidogo, ukinguruma baba ataniambia nini? Nini wewe? Nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kasauti kalikuwa kembamba kazuri. Sasa ukitoa sauti kwa nyumba, juzi nilirudi kwa nyumba karibu nijiandae, maana nimezoea kuacha mama mtoto kwa nyumba peke yake. Kurudi nikasikia